Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikufahamishe vile hali ilivyo humu nchini ya kisiasa. Kisha baadaye, kabla nitamatishe hii kanda, nitakuwa nafanya uchanganuzi moja kwa moja kwa yale ambayo naenda kufahamisha. La kwanza, ninaomba msamaha kwa sababu nimeleta hii kanda kwa njia ya audio. Bado sijafika kwa studio, lakini nitafika tu. Nikifika nitakuwa naonekana kwa picha, na hii haimaanishi hatuendelei kufahamisha yale ambayo yanaendelea na yale ambayo tunaendelea kushuhudia humu nchini, haswa katika kitengo cha kisiasa ama siasa kwa ujumla, ni kitendawili ambacho kinakuwa kigumu. Na Waswahili walisema ya kwamba lisemwalo lipo, kama halipo laja. Wengine wamekuwa wakiuliza Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki yuko wapi? Hajaonekana katika mikutano mbalimbali ambayo inahudhuriwa na Rais William Ruto. Lakini ni wazi kwamba vile tumeshuhudia hii siasa iko na mabadiliko makubwa haswa katika taifa letu la Kenya, na ninaomba tuzidi kudumisha amani, umoja na upendo ili tusongeshe taifa letu mbele. Naibu Rais Profesa Kindiki anadaiwa kujiuzulu kwa kuhudhuria hafla za kitaifa na hafla zingine muhimu humu nchini. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni kivipi profesa amejiuzulu kwa kuhudhuria sherehe, hafla za kitaifa katika kanda hii. Ikumbukwe kuwa kuna wakati Naibu Rais Profesa Kindiki alikuwa anaapishwa na kuingia afisini kama naibu rais, Rais wa Kenya Daktari William Ruto alisimama na kusema ya kwamba nimekuwa katika kijibaridi kwa muda mrefu zaidi ya miaka 2, lakini ninaamini kwamba vile umeingia katika afisi ya unaibu rais unaenda kunisaidia kuhakikisha kwamba sera za serikali zimejulikana na kuendeshwa vilivyo. Kuna kanda naomba niiweke hewani ya Rais William Ruto vile alikuwa na msifu Profesa Kindiki wakati alikuwa anaapishwa na kuingia afisini kama naibu rais mpya wa pili katika uongozi wa Kenya Kwanza. Kabla niweke hiyo kanda, naomba kushukuru wale wote ambao mnatazama kanda hii mahali popote mlipo. Huyu Mungu ambaye anabariki wengine awabariki katika jina la Yesu Kristo. Na wale Waislamu, kina dada zangu na ndugu zangu, nanyi mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi yale ambayo yanaendelea. Usisahau please kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na asante nashukuru. Barikiwa kwa kutii ombi langu. Karibu ili tuendelee. Sasa kuna kanda naomba kuiweka hewani ya Rais William Ruto aliyoitumia kwa kusifu Naibu Rais Kithure Kindiki wakati alikuwa anaapishwa, na akasema ya kwamba wewe ni profesa ambaye utanisaidia maana nimekuwa kwa kijibaridi kikubwa. Kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua mambo ya kujiuzulu kwa Kindiki kwa kuhudhuria hafla za kitaifa. Tumsikize Rais William Ruto.
Let me say this as I conclude. We have made stride as a nation. Today, our savings as a percentage of our GDP is growing. We have changed and we have transformed our education system. Today, we have more teachers. We just announced another 20,000 teachers. We have a new funding model that is student-based, which we are refining To make sure that no child in Kenya is left behind. My dear Professor Kindiki, I need your voice. I need your intellect to help me and to help members of our cabinet to profile the things we are doing, to speak to the things that we are doing. I have almost become a lonely voice in the executive, especially in the presidency, speaking about our projects, speaking about our programs, elaborating on what we are doing. You are eloquent, my brother. You are intelligent, my brother. I am confident that you will do that which I have missed for the last 2 years. I know you will.
Umesikiza sauti ya Rais William Ruto wakati Profesa Kindiki alikuwa anaapishwa na kuingia afisini kama naibu rais. Akasema amekuwa katika kijibaridi, kumaanisha kwamba alichaguliwa na Rigathi Gachagua wakiwa pamoja, lakini Gachagua hakuwa anamsaidia kivyovyote vile. Na wakati huo tulikuwa tunasikia ya kwamba Gachagua haonekani, haungi mkono sera za serikali. Lakini katika kanda hii naomba tuangazie, je, naibu rais Kindiki yuko wapi? Na kwa nini ameamua kunyamaza? Maana haonekani. Hafla muhimu ambazo ni za kitaifa, hafla muhimu ambazo zinahudhuriwa na Rais William Ruto, Kindiki haonekani. Kumaanisha tunadai huenda amejiuzulu kwa kuhudhuria, munisikize vizuri, kwa kuhudhuria hafla za kitaifa huenda na hafla zingine muhimu. Kwa nini tunasema hivi? Na sasa ikumbukwe vizuri, siku ya Ijumaa mazishi ya mamake spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula yalikuwa yanafanyika kule katika kaunti ya Bungoma, eneo la Western. Profesa Kindiki hakuonekana, na rais alikuwa, Mudavadi alikuwa, mawaziri, kiongozi wa walio wengi walikuwa. Hafla aina hii ya mazishi, kwa sababu katika orodha ya viongozi rais ndiye wa kwanza, wa pili ni naibu rais, spika anaingia na wengine wanafuata, kiongozi wa walio wengi hapo kuendelea. Sasa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amepoteza mzazi, anazikwa, lakini Profesa Kindiki hakuonekana. Na nilipokuwa anapitia mitandao yake ya kijamii siku ya Friday, niliona ya kwamba hakuzungumza, hakusema chochote kuhusiana na mazishi yale ambayo yalikuwa yanaendelea katika eneo la Western. Na kulikuwa na mazishi ya aliyekuwa mtoto wa seneta eneo lile la Embu, alikuwa anazikwa siku ya Friday. Niliona aliyekuwa naibu rais Gachagua akihudhuria na viongozi wengine. Ikumbukwe kuwa eneo lile ni Mount Kenya East, lakini Profesa Kindiki hakuwa. Alikuwa wapi? Ikumbukwe vizuri, wakati tulikuwa tunavuka mwaka tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka uliopita, wakati tulikuwa tunavuka mwaka wa 2025, Rais William Ruto alikuwa kule Kisii katika ikulu ndogo. Hatukuona Profesa Kindiki. Yeye ndiye angemwalika ili akaweze kuhutubia Wakenya. Hakuonekana. Hii inamaanisha nini? Hafla muhimu. Kulikuwa na kikombe ama kombe la gavana katika kaunti ile ya Homa Bay. Rais alikuwa kule, maana ni michezo ilikuwa inaendelea. Profesa Kindiki hakuonekana. Rais William Ruto alikuwa kule hivi majuzi, kaunti ya Kakamega, kombe la gavana pia, Kindiki hakuonekana. So kumaanisha Profesa Kindiki amejiuzulu kwa kuhudhuria hafla muhimu za kitaifa? Hilo ndio swali. Kulingana na vile tumepitia hayo yote, mambo ya Gachagua yalianza kidogo kidogo, inasemekana ya kwamba kutakuwa na impeachment motion ya Gachagua, finally ikaafikiwa.
Tulikuwa tunasikia fununu kwamba Gachagua haungi mkono sera za serikali, amufiki karibu Rais William Ruto, na baadaye Ruto akathibitisha akasema amekuwa kwa kijibaridi kwa zaidi ya miaka 2. Sasa lisemwalo lipo kama halipo li njiani laja. Where is Professor Kindiki? Hilo ndio swali tunaendelea kujiuliza. Now, I want to put this into perspective. In politics, nothing happens by accident. Chochote kile ambacho kinafanyika, kuna vile kimeanzishwa mahali pasipo Wakenya kujua kile ambacho kinaendelea. Najua hata moto unapowakishwa unaanza polepole, kisha baadaye unashika mahali pakubwa. Huenda hii ni ishara kwamba Profesa Kindiki nadai ni ishara ya kutengana mapema na rais. Where is Professor Kindiki? Wakati hotuba ya rais ilikataliwa kusomwa katika mazishi yale ambayo yaliandaliwa kule Embu, sijaona katika mitandao ya kijamii Profesa Kindiki akizungumza chochote. Hii inamaanisha nini? Something is cooking somewhere. Na wakati alifanyiwa mahojiano kwa takriban wiki 2 zimepita, Kindiki aliweza kukiri kwamba yeye ni mtu ambaye anajisimamia and is not a yes man. Sio kuambiwa kila kitu aseme yes na kubali. Ni mtu ambaye anaelewa, anajisimamia haswa katika siasa na ni profesa wa sheria. What do you think, ladies and gentlemen? Hii ndoa ya Kindiki na rais ya kisiasa iko ama imezama? Tutuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Ikiwa unatazama, niko na ombi moja, lakini ikiwa hauja subscribe, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe. Na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele, na nia ya kubonyeza kengele ni kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Ninaomba kuweza kuisambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Tukutane in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.